Kazi yangu imekuwa lodging.
Imekuwa lodging aje sasa?
Imekuwa lodging, si ndio?
Imekuwa lodging how?
Kazi yangu ni ya kulaliana huko. Hebu kuja uniambie kama umelala na yeye haraka haraka.
Tuna kulaliana na nani? Tumekaa na uchali for 2 good years.
Mhm.
Mi sijaipata ball ya uchali.
Mhm.
Ha, kila time nikimwambia anatakaje story na mtoi ananiambia ningoje ningoje.
Yes, nilikwambia ungoje kwanza. Ni nini?
Kina kwanza niko na ball yake kwanza, yake.
Ati uko na ball?
Mbona uko na madharau?
Mi sina madharau. Sasa sinaongea kitu real.
Seriously, hiyo sio madharau ni nini?
Wewe ushainipea ball juu unaniuliza, ushawahi?
Umenikalia ndio hii kamera, hebu niambie saizi.
Kamera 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 ya nini?
Kamera ndo hii.
Kamera ifanye?
Sema ukweli, umeweka chini ukaniambia unataka ball.
Na si ni ukweli, uzalishi.
Ati ni mtu nilioa ama ni mtu nilitoa Koinange? Sasa mbona mnalala na yangu kwa kazi?
Koinange na si uende ukatafute wengine kwa Koinange basi siwachane na mimi.
Umekuwa umekujificha the whole this Uko poa?
Aje bro? Uko fit?
Uko fiti kabisa.
Naona uko na demu yangu.
Demu yangu ama demu yako ama demu yangu?
Demu yangu.
Demu yako aje bro?
Demu yako ni nani?
Si wewe.
Mimi.
Eh. Si tuliachana like 2 weeks ago ukaenda ukazima simu.
Wewe mi sikujui wewe.
Mbona unadanganya mbele ya huyu?
Wewe bro, hizi ni stori za jaba bana. Demu yako aje?
Eh?
Ni demu
Achana
Huyu ni demu
yangu.
huyu.
yangu.
Hebu tuende, wachana na yeye.
Huyu ni demu yangu bro.
Demu yako aje?
Twende.
Hmm?
Demu yako aje?
Wewe mlipatana naye lini?
Hebu ngoja tumsikie. Demu yako aje?
Mlipatana naye lini?
Huyu tumekaa na yeye for about two, tunaenda 3 years na yeye.
3 years.
Yeah.
So ulikuwa unanicheat ama?
Na kucheat na nani?
Be ama unamjua?
Mi simjui.
So mbona sasa unakataa unijui? Hujai niona mahali?
Hebu tuende. Mi hata huyu sijui anaongelelea nini. Hebu tuende.
Wewe, huyu ni demu yangu, sio demu yako.
Ah, hapana bro.
Unless unamfananisha na demu yako na sinashindwa au kama mtu anafanana aje na demu yako.
Huyu ni demu yangu. Ni huyu. Bro, mimi ni wazimu na venye mimi ni mtu mkubwa.
Ah, huyu mtu hayuko serious. Twende, hata sijui anatusimamisha tunaongea nini na yeye.
Ni demu yangu bro. Si unipende.
Hebu tumsikie kwanza tuone. Demu yako labda ama pia unanidanganya.
Wewe ni kama una cheat.
Sasa unamwamini yeye ama unaniamini mimi?
So unatucheat sisi wote.
Hapana, kuamini bado, lakini vile anasema ati mnajuana aje.
So unatucheat sisi wote ama?
Mi sikujui.
Ah,
Unijui?
Eh.
wewe kuchitiwa aje? Mimi na mimi ni demu yangu bana.
Ama unanifananisha, ushaniona pahali?
Ah,
Mimi najua ni wewe. Na kufananisha aje?
wewe bro, kuwa serious wewe.
So sasa unaniruka.
Kuwa serious, kuwa serious wewe.
Niko serious. Huyu ni demu yangu bro.
Huyu ni demu yangu bana, my wife.
Tumeachana like your wife.
Hata sasa watu nani wanajua wote ni my wife wewe.
So ulikuwa na bwana na huko niambia.
Wewe unaongelelea story za nini kwanza wewe?
Yes, najua ex wako.
Hata anajua ex wangu.
Najua ex wako huyu ni nani tena?
So wewe sijui we nani?
Huyu simjui hata.
So unaniruka hivyo.
Nakuruka tena na mimi sikujui.
Sawa basi poa bro. Lakini ni prank, usiboeke.
Wewe, hapana.
Ni prank bro, yeah?
Ningeshangaa bana,
Yeah.
Gani hiyo? Guy,
ningeshangaa
Eh?
kuna prank
sana.
So ni mbaya.
zingine mbaya.
Rangi zingine ni mbaya, unaweza fanya mtu aache mtu wake.
Karibu jamaa mambo ichemke.
Roho ilikuwa tu hapa.
Eh?
Ilikuwa inataka kutoka.
Eh. So bro, tunafanyanga tu hizo pranks pia saa zingine, but my name is Msafiree na I'm looking for subscribers kwa streets tu tunatembea hivi kidogo kidogo, alafu tunauliza maswali kidogo.
Eh, eh.
Yeah. Sijui kama mnaweza nisubscribe kwa channel yangu.
Na kusubscribe hatuwezi kosa kusubscribe.
Ah, umesikia mtu anaitwa Msafiree mahali?
Hapana.
Hujasikia?
Uh-uh.
Wachana na ile kwa jokes poa, si ile ilikuwa jokes.
Sijaisikia.
Eh, hujasikia?
Mm.
Sasa mnaweza nisubscribe basi bro.
Hatuwezi kataa.
Haraka haraka tu.
Hatuwezi kataa.
Si mtoka hivi tusimame hivi.
Sawa.
Mm. Kwa mnatoka Msafiree, eh, mnatoka wapi bro?
Nasema unaitwa Msafiree. Tumetoka kanisa tunaenda hapa.
Kanisa?
Tunaenda hapa kwa rafiki yetu hapa kidogo.
Nyinyi ni wanakwaya.
Ai, kwaya bado.
Ndio.
Eh.
Kwaya bado hatujaingia. Msafiree.
Yeah, Msafiree hivyo una subscribe bro. Tuambie na mama subscribe ama ni kuzo.
Sawa.
Nani ndo kuzu?
Eh.
Mke yangu aje. This is my wife. My lovely beautiful wife.
Oh, yeah, oh, wow, that's good bro.
Yeah.
Ah. Sasa hivyo.
Sawa.
Yeah. So bro, kuna offer tuko nayo leo.
Yeah.
Unajua sasa inaelekea jioni. So tunataka kubuyia watu wawili watatu hivi hapa na pia lazima tuwaulize maswali kidogo, ndio kama mtapitiza maswali then tuna wabuyia supper ya thao 2.
Yeah.
Je, kama mnaweza kuwa ready for the challenge?
Itatake how long maybe?
Asi dakika mob sana.
Tuone.
Dakika kidogo tu. You ready?
Are you comfortable with that one?
Okay.
Hmm? Uko sawa?
Hope haitakaa sana.
Okay.
Asi sana.
Okay.
Haya basi poa.
It's okay.
Director tu sasa tuambie tuko wapi? Ama mnaogopa kamera?
Tena tuko kwa kamera ama ni aje?
Si ndio huyo jamaa anarekodi huko? Ah, eh.
Tuna shoot. Hey.
Bwana, mnataka tena tuonekane la
Kwani mnaogopa?
lakini sawa, hakuna kitu mbaya tunafanya bro.
Eh, si hakuna kitu mbaya, si ndio?
Hakuna kitu mbaya. Ah.
Eh, si uko sawa?
Okay.
Si ndio? Haya basi tusimame hivi.
Hivyo ndio tuonekane vizuri bro, you are beautiful wife, uonekane vizuri kwa kamera.
Ah,
Songa hivyo.
kabisa, lakini usimtamani bana.
Yeah. Ya mimi. Na oh, mafani wasimtamani.
Ah, mfano usimtamani, mfano wako hapana.
Si umesema ni bibi bro, so yeah.
Na mafisi ni wengi, ndio maana tunaficha.
Ndio maana mnaficha.
Hatutaki vitu zingine zionekane kwa kamera bana. Lakini sawa, acha tuonekane tu leo.
Bro, si kama mtu anakupenda anakupenda.
Ni ukweli, mi hata mi namwamini sana, nampenda kabisa yangu yote.
Hata wewe unahofia bwana wako kuonekana kwa kamera anaweza nyakuliwa.
Eh.
Eh?
Eh.
Haya, si anakupenda?
Sikatai ananipenda lakini watu wasione like ni kama ako single wamchukue. Eh.
So hayuko single. Na sasa akitaka kuoa bibi wa pili.
Eh. Itakuwa tu story ingine. Eh.
Huwezi mpea ruhusa wa bibi wa pili.
Lazima kukue na reason. Eh, mbona?
Si ni kujibamba tu ama?
Mi hata mi nashindwa huyo bibi ya pili atatoka wapi? Huyu mmoja tu amenitosha kabisa.
Huyu amekutosha. Kila kitu iko sawa.
Ah, mi niko sawa tu na huyu nisharidhika. Ah.
So bro, unaitwa nani?
Na mi naitwa Jeremia, unaweza niita Jerry.
Jeremia. Jerry.
Ah, ukiona Jeremia ni mrefu. Yeah.
Wow, that's good. Na unaitwa?
Mimi naitwa Cindy.
Unaitwa Cindy.
Mhm.
Wow. Cindy ni mwimbaji ama ni socialite? Cindy ni?
Niseme si mwimbaji tena sio socialite. Okay, ni jina tu, ni jina yangu lakini.
Ni jina yako?
Mhm.
Oh, hujui kuimba? Na mnatoka church?
Si mwimbaji bado.
Sasa kama ni nyimbo za church hizo zile za kawaida tu. Eh.
Oh, zile za praise and worship.
Eh.
Hizo unaimbanga?
Mhm.
Yeye ndio uimba church bro?
Nyimbo za kanisa tunaimba, tukifika tu ni zile zetu za kuniimbia za mapenzi, zile za kunifurahisha, tunaimbiana. Yeah. Kabisa.
Anakuimbia, unamwimbianga?
Eh.
Ga.
Kwanza kuna sauti tamu huyo akiniimbia tu na nasikia tu niko sawa.
Unasikianga uko sawa? Simama hivi bro.
Yeah.
Hivyo na usonge hivi kidogo. Hivyo. Tuko sawa director? Haya poa. So unamwimbianga ngoma za mapenzi nini kila siku unasikia vizuri?
Eh, si ndio?
Hata mimi natamani pate bro dem mwenye ananiimbia hivyo naweza sikia vizuri sana.
Utapata.
Eh?
Utapata.
Utapata.
Mm.
Utapata, si ndio? Ama uko na kuzo?
Kazi yangu tena.
Si unaweza nipea?
Eh, mimi tena nikutafutie mchumba.
Juni. Asi unanipea tu namba.
Namba ya kazi yangu.
Eh.
Eh, hebu jitafutie mwenyewe mwenye atakufurahisha.
Nita mwenye atanifurahisha.
Mhm.
Wow. Sawa basi, lakini wanasemanga mwanamke ni tabia.
Mwanamke ni tabia, ndio maana unaambiwa uchunguze mwanamke kwanza ndo uingie kwa ndoa na yeye.
Wow. So uko sure huyu hakuna mtu mwingine ako naye apart from you?
Kabisa. Ah, sioni. Sioni kabisa cause mimi namwamini. Sijampata na shida yote tena ni play ama nani. Ya, na mimi namtambua tu sana. Hizo na mwanaume mwingine akaingia uhusiano na yeye. Ah ah.
Huyu hakuna, uko sure hakuna mtu huyu jamaa ako naye?
Mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako?
Mhm.
Au sure hiyo?
Eh, sijui niko naye kila wakati.
Kila wakati.
Mhm.
Mpaka akienda job uko naye.
Ah, sasa labda tukiwa tu kwa nyumba. Mm.
But akienda job?
Akienda job sasa si anaenda, narudi jioni.
Na au unaweza pata ile time anaenda job anaenda mahali.
Eh, sina hiyo time ya kufikiria hivyo. Eh, eh, najua ananipenda.
But wewe unajua anakupenda. Oh.
Mm.
So sasa hivi mmeoana for how long bro?
Okay, tunaenda kumaliza 2 years ya kwa uhusiano na yeye. Yeah.
Mko na mtoi?
Bado
Mnangoja nini?
tutajipanga tu pole pole.
Kwani sasa hamjajipanga?
Sasa story ya mtoi itakam tu baadaye.
Nataka mtu baadaye.
Mm.
Sio saa hizi.
Hiyo mtu hii ni yetu hiyo tushaongea tutapata.
Bro, mimi ndabambekanga naona kama mmeoana mnafahamu kuwe na mtoi. Yaani ndio sasa kumake hiyo nini kuwe strong.
Yeah. Kumeki nini bond ama unajua watu wengi wanasema tukipata mtu na dem hawezi kuacha sijui nini.
Hiyo.
Lakini hiyo tumeongea tutapata lini, wakati gani, mwaka gani ama mwezi gani, tushaongea. Yeah.
Mshaongea mkamaliza.
Tushaongea tukamaliza tayari.
Wow. Hiyo ni poa. So mki na venye mnaendanga church hivi mlifanya harusi? Unajua nyinyi ni watu wa church.
Hapana.
Hamkufanya harusi?
Mhm.
Mbona hamkufanya? Na mnaenda church?
Si lazima tufanye harusi ati ndio tuende church.
Ama sasa kwa ni roho ya
Kuokoka ni roho ya mtu.
Kabisa. Harusi itakuja tu kaa itakuwa ni labda baadaye.
Mm.
Labda baadaye.
Lakini sasa hii okay, tumeungana tu ka bwana na bibi sasa hivi.
Unakaa pamoja.
Yeah. Ndo mke wangu sasa hivi.
Ndio mke wako. Aje kufukuza kupiga slap kuambia toka hapa?
Hajawahi.
Hajawahi? Wow, hamjai kosana kwani kwa nyumba?
Okay, tushaikosana like serious serious ati nafika mpaka ananichapa ama ananifukuza.
Ile yeye anafanyanga aje? Juu wengine nasikianga huchapa mabibi zao. Alafu anatoroka.
Okay, kama tumekosana like maybe ananikelelesha tu kidogo then tunakaa tuna solve ile issue inaisha.
Hiyo mambo inaisha.
Yeah.
Kuna kuchapana.
Uh-uh. Inategemea ni kosa gani ambalo mtu amefanya.
Bro, ni kosa gani anaweza fanya umchape?
Kosa yenye naweza fanya ni mchape. No, my wife Cindy sio ati mtu wa kuchapa. Okay, kumuongelesha tu ashasikia na atarekebisha. Hiyo ndio inanifurahia. Inanifurahisha kwake sana na inanivutia kwake. So kumchapa sioni ati ndio itakuwa suluhisho kwa kosa lenye amefanya ati ndio abadilishe, hapana. Kumuongelesha tu ataacha. Yeah.
Anatulia tu.
Anatulia tu mwenyewe.
Ana story mingi.
Ana maneno. Yeah.
Wewe hujai mchapa, si ndio?
Sijawahi mchapa. Hata yeye mwenyewe kwa hapo unaweza muuliza. Sijawahi ati
Yeye amewahi kupiga hata kaslap kadogo?
Hajawahi. Ah ah.
Kabisa.
Na hajawahi hata sijawahi ona ameinua mkono ati kunifanyia ati hapana. Hapana.
Basi hiyo yenu hiyo nyinyi mko sawa bro.
Yeah, we are on another level.
Mko on another level.
Let me say it, yeah, kabisa.
Wow. Na umeishika simu yake?
Eh, umechukua simu yake.
Uko sure?
Mm.
Ukishikanga simu yako unaangalianga nini?
Kama maybe nataka kutumia. Okay, lazima nikishika lazima pia nichokore chokore nione kama ana cheat but hatajua.
Oh, so unaishika.
Naangalia tu kisirisiri.
Eh.
Eh.
Aya. Bro, unachunguzanga kisirisiri na hujui.
Sijaijua kama ananichunguza lakini mimi simu yangu namwachia tu angalie. Angalie saa. Sijui kama ananichunguza labda ndio unajua lazima mtu afuate tu mali ya isinyakuliwe na mtu mwingine. Ni ukweli.
Wewe umeishika yake?
Eh, yake nimeishika. Huwa nakaa nayo sometimes, yeah.
Na wewe unamchunguzanga?
Kumchunguza unajua sijai mdoubt ati kana play, sijai kuwa na doubt kwa hizo but mimi namjua. Yeye ni trust. So siwezi msuspect ati ananiplay ama nini. Maybe nishike simu yake tu kuangalia vitu kiasi, mambo na kazi kazi kidogo hivi. Yeah.
But sasa hizi mambo za kuangalia oh, kama anakucheat wewe uangaliangi. You don't concentrate on that.
Sijai concentrate on that, yeah.
But yeye uanga ana concentrate on that, ndio. Yeye anakushuku brother.
Kawaida kwa mwanamke lazima kufuatilie, simpoteze. Yeah.
Wow, that's good bro. So nataka niwape leo supper. Sawa, si mnatoka church. So niko na thao 2 nataka niwape. Then tufanye challenge. Sawa? So hii challenge inaenda hivi. Wewe umesema uko loyal au cheat, ndio? Pia bro umesema uko loyal au cheat, ndio?
Yeah.
So you can give me your phone na pia nipe simu yake then to confirm. Hivyo tu.
Uangalie nini kwa simu?
Simu, sinaangalia kama uko loyal.
Simu unaangalia nini tena? Na tushakwambia tuko loyal tayari.
Sasa unajua siwezi wapea tu hivyo bure bro.
Sasa wenyewe si tunajijua.
Sasa lazima pia mimi ni confirm na ni confirm mafans.
Ungefanya aje? Ungefanya aje? Tusha kuprovia okay, si ni trust kwa kila mmoja wetu. So, she's loyal, I'm loyal. So hakuna mwenye ana play mwingine. So mbona usituamini bro, tupe hii 2,000. Si tuende tukijiburudisha nayo tu. Ama ni aje?
Si mmesema bro, kwani kunipea simu ni mbaya?
Eh, kuangalia kwa simu.
Sina confirm. I'm just confirming kama kuna mtu unaongea na yeye apart from your husband.
Yeah, hiyo nayo hakuna.
Ha?
Hiyo hakuna.
Pia ako sure hakuna.
Na kama nataka mimi hata nitakupea yangu tu hata ndo uone.
Anajua.
Lakini mimi najua hakuna kitu kama hiyo.
Si ulete basi, si ulete.
Hakuna kitu kama hiyo.
Leta ni confirm basi. Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Sawa, si ulete.
Eh, wewe achana na mambo na simu. Achana na mambo na simu lakini
Mpatie kama nataka.
simu ya nini tena? Si tunajijua wenyewe.
Ni kweli tunajijua. So anataka kuprove ndo tupee hiyo 2,000 anasema sijui nini.
Na prove nini? Si wewe unajua mimi sikucheat.
But okay. Yeah, mimi najua unicheat, yani ukweli. Mimi pia mimi Okay, na sababu nataka kuprove, wewe tu mpatie tu simu prove.
Sasa nataka kuangalia simu ya nini?
Kama anataka kuona kaa yeah,
Na siangalia kwa simu yako basi.
mpatie tu hata yako pia confirm.
Sasa unajua nyinyi mko wawili so it's like mko mtu mmoja.
Na si wewe unachukuanga simu yangu?
Eh, naangalia nachukua.
Ushaipata?
Sijaipata.
Alafu
Ni confirmation tu juu tuna record mafans pia waone kuna watu loyal hapa nje.
Kabisa.
Yeah.
Tuko wengi watu loyal.
Aya, angalia basi kwa yake kwanza.
Niangalie kwa yake. Ah, sasa unajua lazima ni
Kama cheat nitajua basi tuko sawa, kisha tutaondoka.
Ah, be mpatie, mpatie, mpatie tu angalie.
Mbona unaogopa?
Ndio pia hata mafano wao wake waone tu kuna watu loyal huku nje wenye hata wana mambo na cheating ama nini kwa ndoa.
Kuna
Mpatie tu.
Ama kuna kitu na hide.
Ah, mi si hide anything.
Si umesema mmeoana?
Sioni kama kuna kitu anahide juu unashinda na hiyo simu yake sana. Yeah.
Sasa si pia yeye anasema.
Unajua sasa siwezi angalia simu yake peke yake bila kuangalia yako. Najua na
Sasa sababu mimi nimempea yangu bei, mpatie tu a confirm zote.
Okay.
Ama if there is something you are hiding you say.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
So utaleta ama ulete?
Si anajua mi si cheat. Okay.
Mpatie, mpatie tu. Mpatie confirm Kenya nitaangalia.
So shika hii. Niwekee password hapo.
Kwa hiyo yangu.
Hii ni ya mama eh. Acha tuanze na yako.
Aya, hiyo ndio hiyo password nimeweka.
Umemsave mama kwa simu yako aje?
And save my darling.
Your darling.
Yeah.
Siwezi amini kwanza, ngoja nimpee aweke peke yake nione.
Bro, ni kama nini unatushuku nini?
So unajua lazima ni confirm. Unaweza kuwa umepata umesave mtu mwingine darling.
Umekuwa Thomas, yeah?
Eh, ni hiyo.
Hapana, huyu ndo darling, yeah.
Yeah.
Huyu ndo darling wangu.
Sawa. Unasikiaje? Unasikiaje ukiseviwa darling?
Nasikia raha.
Unasikia raha?
Mhm.
Unasikia vizuri?
Eh.
Wow. Bado hakuna mtu mwingine hapa ndani?
Ah, hapo unaweza angalia kila mahali. Sijai play demu yangu. Sijai fikiria kitu kama hiyo.
Fayo, Fayo, who is Fayo bro?
Fa?
Fayo.
Fire is my friend. Yeah.
Oh.
My friend, even you can see her messages. Yeah.
Tumekaa sana bila kuonana, acha nipange ni come next week. Unajua Fayo?
Mm.
Unamjua?
Mm.
Oh, sawa. Kama unamjua ni vizuri. Bro, wewe si fan wa kuchat sana?
Let's make a call.
Juu hata simu ya nini, acha chat zako na mama si mingi sana.
Si mingi. Na wenye tumechat nao ni marafiki wengi, ma relatives, cousins hivyo ya. Takuniambia jambo au unaniambia kama hivi nini ipelekana venye nataka, nasema tu hapana. Kwa sababu mimi nayo kucheat nayo siwezi cheat bibi yangu ama nini.
Wewe unampenda?
Sana kabisa. Kwa sijaona yoyote ambaye ananifaa.
Nini ilikubamba kwake bro?
As I know my girl is so sweet, so na nikisema sweet mi najua, yeah, kuna vingi venye mi najivunia. Lazima venye unamuona pia, si unaona pia ni mrembo kabisa, pia kuna uzuri wake.
Ni mrembo.
Yeah.
Huyu anaonekana vizuri, najua yeye ni mrembo. Eh? Jamaa anasema yeye ni mrembo sana. Lakini ukweli wewe ni mrembo.
Asante.
Ni mrembo. So nini wewe ndio ulifanya ukachagua huyu?
Yaani nilimpenda tu, roho yangu ilimpenda. Mhm.
Ni roho tu ndio ilimpenda.
Eh.
Wow. Bro, hakuna kitu hapa bana.
Hakuna kitu.
Ni kama hii simu unaichambuanga vibaya sana.
Vibaya sana. Eh.
Uko comfortable? Nimpe. Ziseme oh.
Ah, mpatie.
Sawa bro, shika.
So umeona hakuna maneno.
Sasa nikiangalia ya mwisho thao mbili muende.
Wewe utanipatia tu ni hata hiyo nishajua ni yangu, hata nishaipangia tayari. Yeah.
Sasa tuwekee yako pattern hapo. Tuangalie. Sasa songa hivi kidogo. Sasa tuko kwa simu yako, songa hivi chini kidogo. Hivyo. Umesave aje bwana wako kwa simu?
My better half.
We are better half.
Yeah.
Wow. Bro, unajua kama kawaida lazima tu confirm. Eh?
Ah, mimi najua la ameniweka tu hivyo. Si unaona?
Wow.
My better half. Yeah.
Huyu jamaa anakupeanga kila kitu. Amekubuyia gari?
Eh, bado.
Hajakubuyia gari.
Ndo anapanga kunibuyia sasa.
Ah, yeah, gari tena.
Ndio anapanga.
Ah. Gari sasa hii.
Eh?
Sio sasa hivi.
Sio saa hizi.
Yeah.
Wakati yake itafika tu.
Hiyo ni poa manze. Acha tuangalie simu pole pole. Mbona uko na WhatsApp mbili?
Like moja natumianga, like moja ni ya biashara.
Moja ni ya biashara. Kwani wewe unafanyanga biashara ma?
Mm.
Ni kweli bro?
Ako na biashara lakini kana mbili sijajua kama kuna mbili.
Oh.
But tunakuwa na biashara so naweza jua tu ni ya communication. Yeah.
Junior ni boy ama ni dem?
Boy.
Kuna chats. You better have.
Yes.
Ah, hiyo umeisikia mahali kweli?
Eh? Ah, hiyo sijaisikia.
Hiyo sio rahisi bana.
Eh? Hebu tuwekee hiyo, si rahisi, si ndio? Tuwekee hiyo pattern ya UGB.
Sio rahisi.
Mbona uko na WhatsApp mbili?
Eh, si nishakueleza. Moja ni ya biashara kule kazini.
Biashara ni mingi, pesa lazima itafutwe bana.
Eh.
Sawa. But wewe uko unajua kama kuna WhatsApp mbili.
Sikuwa najua kuna mbili lakini najua kuna ile la light.
Really babe? Really?
Hiyo ya pili sikuwa na mbili. Unajua mimi sikufuatilia simu yako tu sana.
Okay, mwanzo nilikuwa natumia ile ya biashara.
Baby natoka kwa kuna jamaa anaitwa Cyrus. Cyrus ni nani? Cyrus ni nani?
Ni mtu tunafanyanga naye job.
Mnafanyanga naye job?
Mm.
Kwani huyu ndio pekee mnafanya naye job? Ama kuna watu wengine?
Yeah. Huyo ndo ako like tunafanya naye kazi, that is tumemwajiri.
Oh, umemwajiri?
Mm.
Bro, unajua Cyrus?
Yeah, Cyrus ya mayanko ya.
Kiwango?
Namjua, yeah.
Unamjua?
Mm.
Oh.
Namjua.
Sawa, nita bibu hapa. Acha nikusomee hizi message.
Ah?
Eti utaendea stoki kesho ama? Alafu huyo Cyrus akamwambia hii weekend I'm traveling home, let it be on Monday. Utaenda siku ngapi? Alafu only 3 days. But you know I will miss you babe. Sasa huyu ni yeye anamwambia but you know I will miss you babe, let's do that thing before uende. Alafu Cyrus akamwambia no problem babe, si tutafanya hivyo after kufunga job jioni ndio uende home.
Like wewe unasoma chat za nani?
Alafu akamwambia sawa.
Eh?
Cyrus akamuuliza na sasa ni saa 2 hujafika, kwani unafanya nini? Alafu huyo akamwambia I was preparing breakfast for Jeremiah. That's why, but I will be there in the next 20 minutes.
Yeah.
Sawa babe. Kwanza leo nataka nivae kale ka dress kafupi. I know you like my thighs babe.
Ati kafupi, kadress kafupi.
Huyu ndiye aliandika kwanza leo nataka nivae kale ka dress kafupi. I know you like my thighs babe.
Eh.
Can't wait to see you babe. Okay, I'm also ready to have my first kid with you.
Ati what?
Wewe ndio uliambia Cyrus hivyo. I'm ready.
Okay, I'm also ready to have my first kid with you. What? Tunaweza ona hii, hebu ni confirm hii namba kwanza.
Hebu niangalie hizo chats.
Ah, ngoja kwanza tu confirm hii namba.
Hebu confirm.
Nani ni Cyrus yupi sahihi hapa kitaumana saa hizi?
Hebu confirm. Imeanza na 0723.
No. Na si huyu ni Cyrus yanko yangu. Huyu ni Cyrus yanko yangu, ya.
Huyu ni
Mbona be unanifanyia hivi?
Nimefanya nini tena?
Mbona unifanyia hivi?
Nimefanya nini? Si uniambie nimefanya nini?
Hizi message bro ni za lini?
Hizi ni za last month. 22 May. Sasa tuko June au?
Tuko June. It's one month past. Mbona unanifanyia hivi?
Nimefanya nini? Si useme kitu nimefanya.
Mbona mnaitana be na anko yangu?
Nani ameitana babe?
Kukosea sana kumbe hata
Sasa wewe ndio umemwambia kwanza leo nataka nivae kale ka dress kafupi. I know you like my thighs
Hebu nipatie simu yangu
surely
babe.
kwanza.
kafupi na kwa nyumba hebu ngoja kwanza.
Hebu mnipatie simu yangu kwanza.
Si wewe ndio umemuita hivyo babe. Alafu akakwambia can't wait to see you babe. Okay, I'm also ready to have my first kid with you. Wewe ndio ulimwambia hivyo.
Surely. Be hivyo ndo ananifanyia.
Nimefanya nini? Na si uniambie kitu nimefanya.
So kuna kitu nataka nielewe bro.
Mbona? Yeah.
Huyu anko yako anafanya kazi wapi?
Huyu anko yangu si ndo nimemwajiri anafanya kazi na huyu.
Umemwajiri aje? Unaajiri aje anko yako?
Okay, niko na nini hardware.
Aha.
So nikaona ngoja kwanza, nikaona hawezi fanya kazi peke yake.
Hebu nisaidie na simu yangu bro.
Nikachukua huyo anko yangu amsaidia as in kwa hardware, but mostly huyu husimama kwa M-Pesa. Kuna M-Pesa hapo kando ya hardware. So mi nashangaa sana nikiona hizi message ati wanaitana babes, wanalala as in hiyo obvious okay, si ni May. Obvious unajua washalala na yeye basi na kuitana hiyo base sijui nini. Wewe nini kazi yangu imekuwa lodging.
Imekuwa lodging aje sasa?
Imekuwa lodging, si ndio?
Imekuwa lodging how?
Kazi yangu ni ya kulaliana huko. Hebu kuja uniambie kama umelala na yeye.
Kulaliana na nani? Hebu kwanza ngoja.
Kuja hapa, kuja karibu.
Ngoja.
Acha kwanza jiongee karibu hapa.
Okay. Ni nini nimefanya sasa?
Usiende mbali. Okay.
Hizi ni drama gani unaleta kwa barabara?
Hizi message nimeona uvalie, mbona mvalie nguo fupi? Kwa nyumba unanivalia mpaka dera.
Kwani kuvaa dera ni makosa?
Sisi alimuitani mnakulana kwa kazi yangu, si ndio?
Kuvaa dera ni makosa, eh?
Eti wana?
Mbona kulania kwa kazi yangu wavaliane?
Ushaitupata? Ushaitupata?
Message ndio hizi nasema it is one month past saizi.
Hizo ni message, ulishaitupata?
Mimi najua sasa hebu kuja karibu kwanza niambie.
Na siuongee na sina kusikia.
Basi you explain. So hii ni uongo ama ni ukweli?
Ni uongo. Ukweli gani hiyo?
Ni uongo aje na hizi ndo message nimetolewa saizi nimeziona.
Hizo ni messages. Ulishaitupata?
One month ago, obvious hiyo kitu mshafanya already.
Tumefanya?
Mmefanya?
Tumefanya nini?
Mmelala na anko yangu. Of all people umeona nicheze na anko yangu, si ndio?
Ulikuwa unataka nifanye nini kwanza nikuulize?
Surely. Kufanya nini tena?
Hebu kuja tukuulize. Mbona
Haki nikipata umelala na anko yangu ati umeniplay na anko yangu, tutakosana na wewe sasa hivi.
Ulishaitupata tumelala naye?
Ah, nimeona message, sitaki kitu kingine ati tukaa nimeiwaona. Please, haki nikipata mmeniplay tutakosana na wewe na yeye.
Hebu kuja tuambie hapa.
Na yeye kabisa.
Hebu kwanza mimi mnipe simu yangu. Sijui hizi story ni za nini mnaniuliza.
Ah ah. Hebu karibia kuja ongee karibu hapa hivi.
Na sina kusikia, siuongee.
Oh, cheki, nataka nikuulize. Mbona unaambia anko yako unataka akupe your first kid?
We mtoto nimekunyima ndo ambia anko yangu hivi.
Ngoja, beba, acha.
Bro, ngoja.
Hapana, mbona wewe mbona ananiplay?
Ngoja, ngoja. Ngoja basi nikwambie. Ngoja basi nikwambie, eh? Cheki, tumedate na mtu for 2 good years.
Mbona ananiplay? Mbona hujaniambia mtoto?
Na si ngoja basi, umeniambia nielezee, alafu tena unataka kunichapa.
Hebu ongea, jibonge haraka haraka.
Tumecheki, tumekaa na uchali for 2 good years. Mimi sijaipata ball ya uchali. Ha, kila time nikimwambia anatakaje story na mtoi ananiambia ningoje, ningoje.
Yes, nilikwambia ungoje kwanza. Ni nini? Hebu elezea, elezea, hebu elezea kwanza.
Sasa nimekueleza. Sasa si hata unipei time nielezee.
Sawa, elezea.
Hizo miaka 2 tumekuwa na wewe. Nimeshinda nikikwambia
Ni mbili ama ni tatu? Wewe ulisema tatu ama nimekaa mbili?
Okay, tunaenda kumaliza pia tunaenda mwaka ya tatu.
Aha.
Anytime tukiongelelea story na mtoi ananiambia ati ningoje. Haya, achana hata sasa na hiyo story. Like tumekaa na yeye hiyo miaka 2 na mimi sijaipata ball yake. Kwanza saa hizi juna okay, nikwambie tu ukweli.
Nini? Ukweli gani?
Utangoja nikwambie.
Sema, usiseme.
Hujaipata boli yake unamaanisha mbona?
Sijaipata ball yake. Sasa mimi sijui kama azalishi.
Sasa ukiniambia okay, ukiniambia nitumie ni nini?
I don't know. Ah, wana sorry, unaniambia utumie nini?
Aha.
Miaka 2.
Ukiniambia nitumie CD, ati ukiniambia kila saa uko na period una expect aje tena bei?
Okay.
Umeniambia unataka mtoto. Hoja nikaisha chini ukaniambia unataka mtoto ama nini? Kwa
Hata kama ni last year tulishaongelelea. But mbona mimi sijaipata ball yako? Like niseme tu kweli sijaipata.
utapata okay, utapataje bro, utapataje ball? Atapataje ball yangu na nasema nitumie CD? Kila saa ananiambia ananyesha, ananyesha.
Kwani tunatumia CD mara ngapi? Tunatumianga CD daily kila siku.
Sasa wewe unasema hajai kupea na wewe unamwambia CD.
Aki wewe, wewe.
Sikatai bro. Like we pia we ni mtu mzima, si ndio? Kama ni kutumia CD, tutumiangi kila siku. Ni aje sijawahi pata ball ya mse? Na nimekaa naye for 2 good years.
So nataka kusema nini? Umeniita chini ukasema unataka mtoto.
Nishai kukuambia unaniambia ningoje.
Au.
So mimi naishi kungoja kungoja, nitangoja mpaka lini?
Yaani huwezi ngoja, ndo maana ukaona unicheze na anko yangu. Yaani ulale na anko yangu
Nitangoja mpaka
Ngoja, msichapane bro.
nyumba ya anko yangu.
nitangoja mpaka lini? Lini?
Umefanya kazi yangu ni lodging, kulaliana huko, si ndio?
Oya.
Ushaipata nani amefanya ikuwe lodging? Ushaipata watu kwa hiyo job?
Hizo message zinasemaje? Sio kulaliana, mnalaliana huko kwa kazi yangu.
Ai, wewe umeona zinasemaje?
Eh?
So mnalala na anko yake. Mna date.
Okay. Ili happen juu chali mimi ajai nipea mtoi.
Ati ili happen nini? Ili happen nini?
Ninashindanga kumwambia nataka mtoi ananiambia ningoje. Nitangoja mpaka lini?
Hiyo biashara ni ya nani?
Biashara ni yangu bro, ni kama niweke huyu dem biashara at least to move na hii life.
Wewe unafanya kazi wapi?
Okay, mimi niko na kazi mahali fulani nafanya. So mimi nikaamua nimwekee biashara hardware in it, nikaamua nimwekee M-Pesa. Yeah. So mimi nashangaa sasa hii mbona anifanyie hivi?
Wewe nikikwambia babe tukae chini tuongee.
Cindy, mbona unanifanyia hivi surely?
Babe, hebu sikiza kwanza. Nikikwambia tukae chini tuongee.
Umeniambia lini tukae chini tuongee?
Wangu unaniambia ningoje. Si unaniambianga ningoje? Mimi ngoja. Ha, tena nikikuuliza mara amesema ati sijui niko na appointment na nini kazini huko.
Yeah.
Akirudi hata hakuna kuongelelea story. Sasa sijui sasa anakuja kuniuliza nini?
Hapana, ndo kaona kitu ya maana ni kupata mtoto na anko yangu, si ndio?
Ah, nani alisema iko hivyo?
Eh?
Wewe
Hebu kuja hapa mbele kwanza.
Ah, basi tusonge huko ni achana mimi.
Mbona
songa hivi tuambie.
Hebu kwanza mnipe simu yangu niishie mimi.
Ngoja.
hapana, wewe uendi kwa sasa kwanza tunataka tumalizane na hapo na wewe saa hizi hapa.
Hebu kutoka hapo utaanguka hapo chini.
Kuja umuelezee.
Na sinataka kumuelezea.
Akuchapi?
Ai, nataki nimuelezee.
Kuja hapa hivi. Bro, kuna kitu nataka nielewe hapa. Mbona uliajiri ango yako afanye kwa hadi wa hiyo kazi?
Bro, mi anko yangu nilimuona as in ana hajapata mahali ya kujishikilia. Oh, akakuja tu akaniomba kazi, akasema nimpatie mahali afanye. Nikaona the best way kwa hardware, cause badala ya kunini nani wife yangu anaumia, nimlete tu huyo anko yangu amsaidie kwa hardware. Ndo nikaamua pia niongeze M-Pesa. Sasa anko yangu anafanya kwa hardware, pia afanya kwa M-Pesa. Yeah. But hii story mi nashangaa vile imekuja, bro. Mbona nichezwe na anko yangu? Mbona kulane kwa kazi yangu, walaliani kwa kazi yangu aje? So painful.
Wewe
Cindy, mbona ulifanya hivyo?
Hebu fanya aje?
kama unipeangi time unataka nifanye?
Time ya nini tena?
Nikikwambia babe tukae chini tuongelelea about hii story, unaniambianga ningoje.
Cindy, Cindy of all people, aki unalala na anko yangu seriously.
Okay, basi I'm sorry.
Sorry. Na unaamini nitakusamea kulala na anko yangu?
I'm sorry basi, I'm sorry.
Si usonge hapo muelezee muelewane.
Hebu kuja karibu.
Unajua sitaki mkosane bro.
Hapana, mbona nifanye hivi?
So
Surely mbona kuwa patient uningoje?
so unamdharau ni kama
Okay, I'm sorry. Mi sijamdharau. Yeah.
Unanidharau babe, vitu zote nimekufanyia unanidharau.
Hebu shika simu yako kwanza. Weka kwa nini? Isianguke ipasuke. Weka simu yako hapo ndani.
Vitu zote nakufanyia baby unanidharau, si ndio?
Mi sijakudharau na si nimesema I'm sorry.
Ni nini mbaya? Mbona ulale na anko yangu?
Na si nimesema I'm sorry lakini.
I'm sorry what? Baby, mimi siwezi kusamea vitu kama hizo. Hebu kuja hapa.
Na si, basi usimame hapo, wacha kusonga karibu na mimi.
Si kuja hapo nielezee mbona ni nini mbaya ulinicheza na anko yangu?
Na si nimekwambia reason.
Of all people, Cindy, seriously.
Ai, wewe achana na mimi kwanza.
Hebu kuja hapa, kuja hapa babe.
Nini shida yako? Na si nimekwambia I'm sorry. Hebu kwanza tuende kwa hao. Nyinyi na nyinyi mnashoot nini sasa?
Hebu ngoja bro.
Okay, huyu dem nataka tu anieleze mbona alale na anko yangu.
Wewe unashoot nini wewe?
Kwani kwa kazi? Hebu tulia kwanza, achana na mtu wa kamera kwanza unielezee mbona.
Ambia huyu ache kushoot hivyo. Anashoot nini?
Oya bro, msichapane hapa.
Niambie mbona ukanicheza na anko yangu?
Hebu ngoja.
Nimekwambia I'm sorry na kwanza niko na ball yake kwanza, yake.
Ati uko na ball?
Mbona uko na madharau?
Mi sina madharau. Sasa sinaongea kitu real.
Seriously, hiyo sio madharau ni nini?
Wewe ushainipea ball juu unaniuliza, ushawahi?
Umenikalisha chini ukasema unataka ball.
Ushawahi mara ngapi tumekaa kwa hiyo nyumba like 2 years?
Umekaa chini ukasema unataka ball.
Miaka 2. Miaka 2.
Umeketi chini ukaniambia unataka ball. Ah, please, hebu niambie.
2 good years.
Okay, ndio hii kamera, hebu niambie saa hizi.
Kamera ya nini?
Kamera ndio hii.
Kamera ifanye?
Sema ukweli, umekaa chini ukaniambia unataka ball.
Na si ni ukweli uzalishi.
Ati?
Eh.
Yaani unanianika kwa, mbona nianike kwa kamera bro?
Oya bro. So hiyo story ni ukweli ama ni nini?
Hebu kuja useme hivyo karibu tena.
Na si nimekuambia ukweli.
Story gani bro? Hebu
Oya.
Acha we acha hizo vitu unashoot hapo hivyo.
hebu kwanza ndo maana hizo pesa zote mjai nipatia.
Twende kwa hao. Pesa gani? Pesa niko nazo kwa akaunti yangu.
Kila kitu nikikwambia for bro, hebu imagine for 2 months.
Na si niko nazo.
2 months yani hamjarudi hamjanipea pesa yangu ya kazi.
Pesa niko nazo na hata sikupatii hizo pesa kwanza. For your information, sikupatii.
So nipatie pesa yangu, lazima utarudisha.
Sasa si umrudishie pesa yake basi.
Namrudishia za nini?
Hmm?
Za nini?
Pesa yangu lazima utanipatia.
Hakuna pesa nakupatia mimi.
2 months without giving.
Hakuna ndo nakupatia. Na uachane na mimi wewe kwanza.
Na ndo maana kila kitu inakuwa first priority Cyrus.
Uachane na mimi.
Nikikwambia ufanyie profit unasema tutafanya na Cyrus.
Ehe.
Saa ngapi?
Wewe unaanga time ya kufanya hizo kazi?
Usiku. Sema kufanya kazi gani?
Hizo zenye unaniambia.
Making profit, kuhesabu profit.
Eh.
First priority unaweka Cyrus wa kwanza, si ndio?
Ukwangi hapo, unakuanga wapi basi? Na si unaniambianga nenda nikafanya naye?
Sasa bro, pesa hiyo pesa inatengenezwa kwa hiyo biashara, wewe kwangu kwa akaunti yako ama kila mtu ako na akaunti yake?
Okay, mimi nilimwambia pesa yenye anafanya yeye niletee jioni. So it is about 2 months, ananiambia we are collecting, tutakupatia pesa yote ikiwa ni it's now 2 months inaisha. Pesa yangu hamjanipea. Hebu kwanza nipatie pesa yangu.
Sikupatii.
Nipatie.
Si hakuna pesa nakupatia, niko nazo
Uko na pesa yake?
Hebu nipatie pesa.
kwa account na sikupatia hata bob.
Bro, hiyo simu iko wapi? Simu yake iko wapi?
Simu yangu fanye nini?
Ah.
Hebu nipatie hizo pesa sasa.
Siwezi. Siwezi nikakupatia.
Si unaona?
Kwani bro, mbona usijiwekee pesa yako?
Okay, obviously lazima wa nini, hao ndo wanaokota pesa juu hao ndo kwa kazi huko. Sasa mbona, hebu niwekee pesa yangu kwanza.
Hakuna pesa nakupatia, nakupatia pesa nini?
Si bro, si unaona? Sasa ni mtu nilioa ama ni mtu nilitoa Koinange? Sasa mbona mnalala na anko yangu kwa kazi?
Koinange na si uende ukatafute wengine kwa Koinange basi, siwachane na mimi.
Umekuwa umejificha all this time.
Siwachane na mimi.
All of this time umekuwa ukijificha.
Nini shida ya mtu? Hata we, hebu achana na mimi.
Bro, dem ni nini mbaya na yeye?